Hajaanza kulia, naomba kwanza anisaidie kitu. Mimi nimekuwa nikipata tabu kidogo kumwona Mudy Chizungu akiwa anaigiza kama demu. Kuna zile sini sijui zinakuwa zinakupa shida kiasi gani. Kuna siku nusu nikimbie. Nilitokea. Unajua zile sini zinaweza zikaja sehemu ambayo kujiandaa.
Yeah.
Chizungu vipi tena?
Imekuwaje?
Yaani unaenda kama wale madada wadangaji wale. Hivi zile zinakuwa zinakupa shida kiasi gani zile?
Yeah. Unajua kwenye sanaa napendaga sana mimi niburudishe kwa aina tofauti tofauti.
Okay.
Ya leo watu wamenizoea kama mlevi, lakini pia najaribu kuonyesha sanaa yangu nyingine kwamba naweza nikaigiza kama mwanamke, kwa sababu pia mashabiki zangu baadhi wengi ni wadada.
Wadada.
Ushaona? Hainipi ugumu.
Kweli?
Ya, kuna namna fulani na feel tunapenda, lakini ugumu ni pale unapopitia kwenye comment. Kwamba wewe Mudi tunakuheshimu, vitu gani unafanya? Unatangaza mambo gani haya? Ushaona wewe au ni lini ni unajua zile.
Ndio.
Aya, kuna siku ushakutaka kuahirisha kufanya hizo scene kwa sababu ya hizo comment?
Zipo
Like, kuna siku ambayo ulitaka kuahirisha kufanya hizo scenes kwa sababu ya comment ambazo wana wanakutupia?
Hapana. Yaani sikuwahi kufikiria nitakuja kubadilisha au sitakuja kufanya, kwa sababu naona mabradha wetu wanafanya, Ijoti anafanya, wakina Mpoki washafanya na wanafanya sometime.
Yeah.
Kwa hiyo ni ile unafikishaje tu ujumbe kwa jamii kwa namna fulani hivi, yeah.
All right.
Kwa hiyo mimi sifikiri kukuacha.
Mimi kwa sababu kuna mtu katakaulia hapa mapema nikasema Mudi anaweza kuigiza vitu vingi kama hivyo, tayari tushajua unaweza kuigiza kama mwanamke, ni maigizo, lakini pia unaweza ukawa serious na watu wakakuelewa, na unaweza ukawa mlevi vile vile na watu wakakuelewa.
Yeah. Ndio. Sana.
Nataka Mudi afanye kitu, nafikiria afanye nini kwenye akiwa serious. Nataka amlilie mtu.
Hebu tafuta
Nataka Mudi amlilie mtu sasa hivi ambaye ni mpenzi wake, wakaja wakakosana.
Aha. Ndio.
Baadaye Mudi akakaa akajifikiria akaona hapa kweli huyu nilimkosea.
Ndio.
Narudi namlilia sasa nipate msamaha. Ushanifahamu eh? Nataka ile ya serious kwanza. Sasa namtafuta mtu akumlilia hapa ili iwe rahisi. Nani anapitia changamoto ya mahusiano hapa katika Zuchu?
Zuchu. Zuchu sasa wamesema wamemwacha, eh?
Zuchu.
Amlilie sister dadangu.
Amlilie.
Dadangu.
Unajua mpaka mtu kutoa andiko wa haraka kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa sasa hivi nimeamua ku move on, it hurts.
Kwa hiyo sasa hapa Mudi anaenda kama nani? Kama blaza Bigi.
Ende kama Bigi amlilie like Zuchu nisamee na nini.
Oh, anaenda kama Bigi.
Nataka nishushe beat kabisa afu nivae miwani nina huruma.
Nikiwa serious, sijalewa serious.
Ukiwa serious na tunamlilia na unamlilia ni Zuchu.
Hujalewa, eh. Yaani si unamuelewa Bigi lakini.
Yeah.
Tumalize.
Zuhura, najua utashangaa mimi kuja hapa, lakini mimi kuja hapa ni dhidi ya upendo wangu moyoni mwako na msukumo mkubwa sana dhidi yako. Najua mengi nimefanya kama mwanadamu, na unatambua karia yangu, nazungukwa na watu wengi sana. Kiingia kwenye mitandao yangu, kiingia kwenye DM zangu, napitia vitu vingi, napitia changamoto nyingi sana. Lakini nafanya hivi sio kama napenda. Kuna wakati najizuia kama mwanaume, lengo kujenga heshima yako. Wangapi wamekufuata, wanakupa maneno, wanakutumia picha, wanakutumia vitu kibao. Zuchu, mimi sio kama napenda, lakini karia yangu sometimes inanifanya nakuwa hivi. Napitia changamoto nyingi sana, sanaa yangu, ndugu zangu, marafiki zangu wanaonizunguka, napokea vitu vingi sana. Lakini kwa nini unisamehe? Kwa nini hautaki kunisamehe? Mimi ni mwanadamu, nakosea. Hebu tazama mke wangu, hali yako ya sasa hivi unaopitia. Wewe ni mjamzito, tunahitaji tupate mtoto, mtoto ambaye atasimama kwenye misingi mizuri. Wapo hawa kwa sababu ya kutugombanisha sisi, ili mtoto wetu asije kufanikiwa, asije kuwa na maisha mazuri, asije kuwa na plani nzuri kama zetu za sasa hivi. Nakuomba Zuchu, nakuomba nisamehe, nipo chini ya miguu yako. Tafadhali Fanya kila linalowezekana.
Basi basi
Basi basi basi.
Fanya kila linalowezekana.
basi basi.
Basi. Hapo Zuchu hawezi kuchoma.
Bigi akipiga hii. Yaani kama Bigi kaiona, Bigi akichukua akipiga hii walete.
Akipiga hii. Basi basi basi, yani hapo
Kesho mapema. Tamko linatoka sister, nimerudiana na Bigi.
Maskini na anafuta ai alikuwa na ai se noma.
Alikuwa anakuja kulenga lenga.
Sasa umelewa.
Yeah.
Huyo huyo Zuchu tunamuomba msamaha, tumemkosea kwenye ile karakta yako ya ulevi ile.
Amelewa. Kwa nini kama amelewa asimchape Nandy?
Nafikiri
Aende kama kipara. Unajua kipara naye anapitia changamoto nyingi sana.
sasa wale hawajakosana, namtaka Zuchu huyu huyu ambaye ndo tu nataka mimi sinataka bro agandamizie.
Ah, unamtaka Zuchu huyu huyu? Ah, kwa hiyo ni kampeni.
Nataka agandamizie.
Umeungana na mwanao Mnaza.
Kampeni.
Ndo baba tumpigie Zuchu.
Nataka ukiwa umelewa sasa ndo naenda kuomba msamaha Zuchu.
Zuchu, wewe ni mke wangu, mama watoto wangu, sikufichi. Napata malalamiko mengi, napata komenti nyingi marafiki zangu. Hivi wewe unawezaje kumtendea hivi vitu mkeo? Lakini nawaambia hawajui mimi nini ninachopitia moyoni mwangu. Nimekuja hapa, najua hujui kama mimi nalewa, ila leo nimelewa kwa sababu yako. Yaani mimi nimelewa kwa sababu yako, lengo tu nachanganyikiwa. Kuna vitu vinanichanganya mimi. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mke wangu Zuchu. Nataka turudiane, tujenge maisha yetu. Tufanye kila linalowezekana, wasitucheke hawa. Leo wao wanatucheka. Nataka tutengeneze msingi imara ambao tutaufanya ili baadaye sisi tuje tuwacheke wao. Haujui moyo wangu mimi ninachopitia. Napitia vitu vingi sana. Mpaka kulewa kwangu yote nikusababishwa na wewe na walimwengu wanaonizunguka. Tafadhali, najua wewe ni mwanamke mzuri, shupavu, jemedari. Una kila sifa ya kuitwa mwanamke ndani ya ndoa. Umenifanya nimekuwa na thamani yangu inazidi kuongezeka. Leo hii unataka kuondoka. Uone walimwengu mimi wananicheka. Mondi mimi nabaki peke yangu, mjumba wote wote, ukweli jamani. Wasafi watafanya nini? Mimi nitacheka nikiingia ofisini. Naomba nisamehe mke wangu, nipo chini ya miguu yako.
Yaani
Naomba nisamehe.
Chizungu.
asante.
Oya, boy. Hapa. Umeua. Umeua mzee wangu. Yaani katika namna ambayo mwanadamu anaweza akakuelewa kirahisi sana ni yule ambaye atakayepata time akatazama hiki ambacho umekifanya na namna ambavyo umeperform.
Yeah.
Kwa sababu unajua kuambiwa kuigiza afu ukaigiza ni kitu kingine.
Yeah.
Huna script.
Sure.
Yaani hii sio issue ambayo iko scripted.
Sure.
Umeweza vipi kuswitch kutoka kwenye kuwa serious vile unamlilia Zuchu na umeingia kwenye ulevi hapo hapo, tumekwambia bwana ingia hapa.
Yeah.
Hii ni rahisi kiasi gani kwa upande wenu waigizaji?
Hii ni rahisi inakuwa kwenye upande wa passion, kupenda kitu unachokifanya, lakini pia mazoezi ya mara kwa mara, kwa sababu hata pia sio seti tu naigiza.
Okay.
Hata nikiwa ndani kwangu namuigizia mke wangu, ndo kama mazoezi yangu. Nikiwa na washikaji zangu kuna wakati naingia ulevi, yote inaniweka katika, kwa sababu unasema unapofanya kitu mara kwa mara inakutengeneza, unakuwa mtamu zaidi.
Pale kwa Baba Asma nasikia kuna mikataba migumu sana ambayo inapelekea pia nyinyi hamuonekani mkifanya kazi nje ya kazi zake. Yani ni kwenye dunia tu, dunia tu, dunia tu, lakini ahera tu waoni.
Yeah.
Yani mko hapo hapo tu mmeganda wazee wangu.
Yeah.
Niko hivyo, yani mikataba inawazuia msifanye kazi nyingine.
Mikataba inatuzuia tusifanye kazi nyingine, ila inatokana na hiyo aina ya kazi.
Okay?
Sisi kwa mfano kama upande wangu au wengi tuliopo pale, mkataba wetu sana sana unasema kwenye kazi za YouTube.
Kwenye kazi za YouTube ambazo zinaonekana YouTube.
Kwenye kazi za YouTube. Ya ambazo zinawezekana YouTube. Hiyo kidogo kwetu inakuwa changamoto, lakini kwenye upande wa TV hiyo tunaruhusiwa kufanya.
Oh.
Na yote hiyo kwa sababu gani?
Okay.
Unajua mtu akishakuwa na YouTube hata kama inafunguliwa ndani ya dakika 5, basi yeyote anaweza akawa producer.
Yeah.
Ndo Tanzania ilivyo ya sasa hivi, kwamba wewe ndugu yangu hapo umesikia YouTube inalipa, basi unafungua chap chap na wewe unatafuta kameramani, unatafuta si wasanii, wewe ndo director waigize. Lakini kumbe huna passion na ujuzi wa kumtengeneza msanii awe bora zaidi.
Okay.
Ushaona? Au sisi wenyewe wasanii tunafungua YouTube zetu, basi mimi nitakuwa director kwa sababu YouTube naijua inalipa, nitaita watu. Je, nao utasha gani wa kutunga story? Nao utasha gani wa kumtengeneza msanii awe mkubwa?
Yeah.
Umeona katika namna ya kumchezesha kwenye story au kwenye sini. Sasa wengi wa YouTube ambao tuliokupo sasa hivi au maproducer wengi wa YouTube, baadhi yao wamekurupuka kukimbilia YouTube.
Okay, and that's why mkapewa mkataba mgumu kwamba YouTube
Yeah, that's why tukapewa mgumu, kwa sababu unaweza ukafanya huku leo hii Mudi nikaperform vizuri huku kwenye dunia, alafu kesho nikaenda kwenye platform nyingine ya hera huko, kwenye YouTube nyingine nikadirectiwa tofauti, kwa sababu hata tunaona timu inafanya vizuri kulingana na kocha.
ahera labda.
Of course, yes. Yeah.
Ushaona kocha huyu akifanya vibaya basi timu nayo itaenda vibaya. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe mchezaji nikikutana na kocha ambaye hafanyi vizuri, na mimi pia nitaonekana sifanyi vizuri, hata kiwango changu kitashuka.
Sasa mnalipwa kwa episode au kwa series nzima? Kwa sababu tayari imeshaonekana hapo kuna changamoto kidogo, unajua eh?
Yeah.
Yani tayari tushaka katika mikataba ambayo itabidi tuwe straight kidogo. Mnaokotaje pale?
Yeah, si maokoto ni kila mwisho wa mwezi.
Ah?
Ya kila msanii pale ana mkataba wake, bwana, mwisho wa mwezi fungu lako hili hapa. Mwisho wa mwezi huu bwana fungu lako hili hapa, lakini wapo ambao wanaokuja kwa ajili ya kusupport.
Okay, ambao wao wanaondoka na chao mapema.
Wao wanaondoka na chao mapema, tukapiga episode hii hapa, kalipwa, kasepa.
Kasepa.
Lakini kuna sisi ambao tupo pale kwa ajili ya chini ya Baba Asma.
Chini ya Baba Asma. Speaking of that, kuwa chini ya Baba Asma. Before kukutana na Baba Asma, wewe ulikuwa ni mshikaji wa Kicheche ambaye mlikutana kikazi, lakini baadaye mkawa at least kama hivyo mnapeana michongo, njoo Baba Asma kasema hivi, kasema hivi.
Yeah.
Ilikuwa vigumu kiasi gani kuchagua upande? Kwa sababu tunajua washikaji zetu they are not okay. Sawa, walianza kufanya kazi pamoja na nini, lakini kila mtu akaamua kuchukua upande wake, 50 za huyu, 50 za huyu.
Yeah, sure.
Wewe ulipata urahisi wapi wa kuchagua upande wa Baba Asma ambapo yeye hakuwa rafiki yako before?
Mimi bwana
Ulisnitch kambi.
mimi kuna kitu kilinikera na sikuwahi kumwambia Kicheche hadi leo.
Okay.
Mchane sasa, hebu liweke sawa kwa sababu yanazungumzwa.
Yeah. Ndugu yangu Shabani Ramadhani Wajina, hakuna kitu ambacho nilijisikia vibaya kama mwanadamu pale ambapo wewe na Baba Asma mmetoka Kongo alafu kurudi huku kambini, kuna misunderstanding zenu zilitokea mkaachana pasipo mimi kunipa taarifa kuwa unaondoka.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikabaki mgeni mpweke, kwa sababu yeye ndo alonikabidhi pale, alonikabidhisha hapa Baba Asma, huyu ndugu yangu hivi na hivi. Lakini sasa walipokuwa wamepishana wao, nilitegemea bwana, ndugu yangu mimi na mpango 1 2 3, siku mbili zinaweza nikaamsha. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama utaridhia tuondoke wote, kama hautaridhia baki hapa, ishi na mshikaji hivi na hivi na hivi. Mimi lakini kilichotokea wametoka Kongo ghafla tu ndugu yetu vu, wasanii wenzangu bana, Kicheche hayupo.
Nasepa.
Baba Asma naye kabaki nyumbani, wamekozana wao. Sasa tukabaki wapweke.
Wasanii.
Wasanii tumebaki wapweke kambini. Baba Asma alikata tamaa kuja kambini.
Du.
Kicheche naye hayupo. Kwa wasanii tukawa tumebaki tu. Yeye mie ka give up kabisa Baba Asma. Na mimi ndugu yangu niliwahi kumtumia message, bwana vipi mzee, mbona hivyo Kicheche?
Kicheche.
Mbona sijaelewa hata kunipanga? Lakini hakuwahi kunijibu.
Hakuwahi kukujibu.
Nafikiri kwenye hiyo moment pengine yeye alikuwa hayupo sawa, ushaona?
Okay.
Lakini mimi nikaona kwa kuwa ndugu yangu labda kuna njia nyingine kaitafuta, mimi ngoja ni stay hapa nisikilizie. Lakini katika kusikilizia kwangu huyo ambaye natoka kumsikilizia naye ana stress.
Kazira.
Ushaona? Kazira, muone. Sasa Manyanya tukawa tuko naye pale akina Biti Msumi, tunafanyaje? Mabosi wetu ndo hivyo washaachana, tunafanyaje? Baba Asma akasema bwana, Asma Filamu hiyo hapo, kwa sababu Kicheche akaunti yake ilikuwa imeibiwa na tulikuwa tunaitegemea. Okay. Asma Filamu ilikuwa inaitwa Asma Comedy. Asma Comedy hiyo hapo. Tafuteni mnavyojua, fanyeni mnavyojua. Kama mtaposti, mtafanya nini, kamera zipo, mimi nitakuwa nawalisha tu kambini mpaka nitakapokaa sawa.
Okay.
Kwa ndo ikatungwa agano.
Ndio Tungo agano kuanzia
Manyanya kakaa chini katunga agano. Katika agano kwa mimi sasa nikatoka kwenye ule usanii na mara kameramani, editor wote walichimba.
Walichimba.
wamechimba na Kicheche.
Wao wamechimba kwa njia zao. Ushaona?
Walivyoona tu kwamba hapa tayari ili chaka lishakuwa bovu, ili ibilisi kaingia nyumba ya shetani, mwendawazimu watu chacha.
Ili mambo mengi wakachimba. Yeah. Tukaanza nao episode kama episode ya 15 hivi, wao wakakimbia. Kuanzia episode ya 16 ikabidi sasa mimi nitoke kwenye usanii niingie kazini kwa ajili ya kushuti.
Ah, ukarudi kwenye ukameramani sasa.
Nikaa na shuti na edit. Part ambayo itanitaka mimi niigize naenda naigiza. Baada ya hapo sasa Bichwa akapata moyo, akarudi kwenye hali yake tu ya kawaida fresh. Kwa hiyo akasema bana, mimi narudi na tamthilia yangu inaitwa Dunia.
Ah, Bicho ndo Baba Asma.
Ndio Baba Asma.
Okay.
Kwa hiyo narudi na tamthilia yangu inaitwa Dunia. So nahitaji muandae akili zenu na kuja hapo kambini, tutakuwa tukiishi wote. Nimeona juhudi zenu, mmenitia moyo, mke wangu pia amependa. Kwa hiyo nakuja hapo kambini. Alivyokuja kambini kweli tukaanza hiyo Dunia. Nilikuwa naigiza zile sini za kwanza, episode ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ya nne. Huku na shuti kama msanii, lakini huku nakuwa cameraman.
Huku naigiza.
Ndio.
Lakini kuna mwanangu mmoja anaitwa Chuga. Ikibidi sasa nimvute sasa, yeye alikuwa ni msanii wa pale. Kama bwana, itakapoenda mimi nitakuwa nitakosa nafasi, lakini nishaloea kwenye ulevi. Naomba nikufundishe namna ya kushuti. Nikamfundisha kushuti, nikamfundisha kuedit, akaweza na akawa master kabisa. Kwa hiyo sasa kitengo chake yeye akabidi aache sasa sanaa ya uigizaji, yeye awe kameramani, awe na editor.
Awe anashoot.
Mkapishana.
Hapo Kicheche amekausha bado, yani hajakucheki hata mara moja.
Sasa ilikuja ikatokea na ICA pia naye akaja akakaa sawa. Kwa sababu nilikuja nikamcheki vipi ndugu yangu. Baadaye wao wenyewe pia walikuja wakawa wanaongea. Ushaona kuna namna fulani walikuwa wanaelekezana, labda YouTube yangu nafanya hivi, nifanye hivi, basi story yako iko hivi, iko hivi. Nikaona hata wao wanaongea, mimi kwa nini nikunje? Mimi nikakunjiwa tu vipi ndugu yangu, lakini hadi leo hajui kama mimi kuna siku niliwahi kujisikia vibaya kuondoka na kuniacha.
Hivyo lakini ushai kujua kwa nini waligombana baada ya kutoka Kongo? Walienda kuchukua dhahabu au kitu gani? Maana Kongo kuna madini.
Kongo walienda kufanya show.
Okay.
Sasa walivyoenda kufanya show sijajua ni kitu gani kilitokea baina yao.
Itakuwa walipigana hela wazee.
Sasa sijajua mpaka hivi leo.
Aise, noma kweli.
Yeah.
Na ilikuumiza ile like hawa washikaji wanafaa kufanya kazi pamoja, mwisho siku wanatengana, afu ni kitu ambacho kama wangekaa kingefika mbali.
Yeah, iliniumiza kwa sababu Kicheche ni mkubwa, msanii mzuri, comedian, na wakikaa wanatunga vitu vikubwa sana. Iliniumiza, ilinichukua na tukawa tunajiuliza sasa tutasimamaje? Mtu ambaye tunamtegemea comedian ni Kicheche. Kicheche hayupo, tunafanyaje? Sasa ndo ikaniwia ugumu sasa kwenye ile nafasi ya Kicheche, basi mimi kwenye mudi humu humu nifanye madude kiasi kwamba mpaka nije nisimame.
Aise.
Yeah.
Watu wanamuona Harmonize kama miausho miausho hivi kwa sababu amekunjua sana kwako. Kama unafuatilia Harmonize ni katika wasanii wa Bongo Flava ambao wanaonesha dhahiri shahiri wanakukubali.
Sure.
Ameshawahi kukwambia Harmonize anavutiwa na nini kwako na
Yeah, ashawahi kunicheki, ilikuwa Instagram.
Okay.
Alikuja akaniambia, bwana ndugu yangu, hongera sana, unafanya vizuri. Kuna clip fulani nilifanya ya sumu. Na kunywa sumu hivi natupa funguo, mwisho wa siku nakufa. Akaniambia bwana, ile clip nimeipenda sana na clip ambayo ilienda viral sana. Kwa akaniambia bwana, mimi katika miongoni mwa watu ambao nafuatilia kazi yako ni wewe. Hongera sana, zidi kupambana, Mungu atakusimamia. Kwa hiyo alinipa tumaini sana mpaka nikaona kabisa kwa ninachokifanya mpaka wasanii wakubwa level ile wanaona.
Blessing.
Kwa hiyo sitaki kukata tamaa kwa sababu kuna watu nyuma wananitazama.
Hivi ukimtazama Konde huoni kama mnaweza mkakaa chini mkatengeneza tamthilia moja hivi ya Harmonize tangu anauza mitumba? Wewe ni mwanao na wewe kuna hapo zimekutana sanaa mbili.
Yeah. Sure.
Moja kati ya vitu ambavyo Bongo huwa tunavikosea ni kupoteza muda. Unakuta watu kila mtu ana kitu chake lakini hawavikutanishi sehemu.
Yeah.
Au wewe ukimtazama Konde bado kwenye kuigiza hayuko sawa sana.
Kwenye kuigiza sijamjua sana kwa sababu nimebase sana kwenye mziki wake, lakini kwa unajua ukifanya sanaa mara nyingi hata kwenye mziki unatakiwa umfokee baby sijui nini zile, na kwa kasi yake tunaweza tukafanya kitu.
Alright. Kwenye character yako ya kuigiza ulevi, sawa, umesema ulichukua kwa mjomba wako. Mjomba G kubwa, RIP.
Yeah.
Wapo ma legendary ambao walianza kufanya character kama hizo.
Sure.
Ehe, na walikuwa wanazitendea haki kweli kweli. Kuna mmoja ambaye kila ukimtizama unasema nataka kufikia hizi level ama ushazifikia?
Kwa upande wangu sasa hivi naona nishazifikia. Kama ye ni 100 basi mimi ni 98.
Okay.
Ushaona eh? Yeah, heshima yake nampa na kuna vitu amevifanya kiasi kwamba ametuinspire sisi wengine ambao tunaokuja. Ushaona eh? Ni Masele.
Chapumbe mwenyewe.
Yeah, Masele.
Yeah.
Mtu mkubwa.
Na tushakutana seti moja ya mziki fulani tukafanya, aka appreciate mdogo wangu fresh, fanya, unafanya vizuri. Yeah.
Okay.
Na tofauti kati yenu nyinyi na wasanii wa zamani au kinini ipi? Kwa sababu siku hizi kuna hiyo story hiyo kwamba Bongo Movie hamzalishi wasanii wakubwa. Yaani Bongo Movie mko mid hapa, watu tu wa YouTube na nini, hatuoni kwa sababu kina Masele wali cross wakatoka kwenye eneo la kawaida wakaenda mbali.
Yeah. Yeah.
Watu kama kina Marem Kanumba, kina Ray Kigosi, hatuoni, wanasema siku hizi hatuoni pini kama kina Wolper, kina Wo, yani zile ambazo nchi inasimama ni.
Sure. Yeah, sure. Nafikiri utofauti wao na sisi, wao wapo kwenye uthamani mkubwa sana. Sisi sasa hivi mitandao imekuja, kuna namna fulani hivi tunaitumia vibaya. Ushaona, ni mitandao ni fursa kwetu, lakini kuna namna tunaitumia vibaya. Kwa sababu wasanii wa zamani mpaka sasa hivi thamani yao bado inakuwa. Kwa mfano kama kina Lei, kina Wolper, kwamba upatikanaji wao ni ngumu sana. Kwamba from nowhere mtu aweza akakaa akamDM Wolper, alafu hapo hapo akapata jibu, au siku mbili akapata jibu.
Wolper ama Woya.
Ushaona? Lakini sisi hapa kusema kweli tuna ule unanili ulimbukeni kwamba mtu fulani kakucheki, hongera unafanya vizuri, nataka nikutumie labda $50, nataka nikufanye kitu fulani. Ni rahisi ile, asante asante nashukuru. Yani ile mtu anakuvuta the way anavyotaka. Nafikiri hii pengine imetokana na fursa za kimitandao zipo, pesa zinapatikana, ila sasa namna ya kumanage sisi wenyewe kujishikilia, hiyo ndo inakuwa ngumu.
Yaani ukimtazama Madam Wolper au Madam Uwoya unaona kabisa huu sio wa dola 50. Yaani wewe mwenyewe ukimwangalia unaona kabisa sio wa dola 50.
Wewe mwenyewe ukimwangalia, ehe, yeah.
Hapo utapasuka ukiingia hovyo.
Sure.
Ni nini hicho kimetokea? Ni njaa za ninyi wasanii ama ni kitu gani? Kwa sababu mwisho wa siku tunatamani kupata solution ili tupate watu kama wale, kwa sababu wakiwa wengi ndio inanoga.
Kwa maono yangu mimi nafikiri watu ambao wanaotupika wanatakiwa watupike zaidi, kwa sababu naamini wakina Lulu, wakina Wolper, kuna watu wamewapika kinamna fulani hivi, hata katika upatikanaji wao unakuwa ni ngumu. Sasa sisi kuna namna fulani tu, ndo kama vile nilivyosema, mtu tu anaanzisha tu YouTube yake na wasanii wake. Sasa wapike wasanii, unawaza hela, baadaye utengeneze wasanii ili upate hela zaidi baadaye. Kwa changamoto ni hiyo katika sisi wenyewe tunavyopikwa.
Okay.
Ushaona eh?
Nakupata.
Hicho.
Na niwahi kusikia moja kati ya ndoto zako kubwa ni wewe kukutana na Ray Vincent Kigosi.
Ya, wapo wengi.
Ile hiyo nilisikia hiyo, like unatamani sana kukutana naye. Hivi kwa dunia ilivyokuwa kubwa vile, watu wanawahitaji na nini mpaka mkawekewa mkataba like watu wa YouTube hatutaki mfanye nao kazi.
Yeah.
Kwa nini imekuwa ngumu wewe kukutana naye, kukutana na Ray?
Imekuwa ngumu nafikiri pia kwenye harakati zake na harakati zangu kidogo imekuwa ngumu katika mambo ya kukutana, na pia nahitajika nifanye more ili sije ikatokea anakutana na mimi nikaonekana shabiki.
Okay.
Ushaona? Kwa nikifanya more akiniona zaidi, ndio hata nikitokea sehemu akiniona, brother, oh, nimekuona sehemu kidogo, ile itanisaidia.
Kwa nini unatamani sana kukutana na Ray?
Natamani kwa sababu hata niongee naye hata kwa dakika chache, kwa namna gani wametumia njia zao mpaka kufika pale na piki zao zipo kubwa zaidi. Kuna namna fulani sisi tunakosa wasanii wa sasa hivi.
Nishakuelewa. Yaani kwa maana tatizo uende kuwauliza wenyewe sasa.
Yeah. Wa wenyewe bwana Ejoti, unawezaje kubaki hapa? Huyu comedian huyu kafanya kaishia mwaka huu kadrop. Na mimi nataka niwe kama wewe, ni zaidi ya wewe, nitangaze Tanzania. Unatumiaje kubaki kwenye level hii?
Hivi unaweza ukanitajia mastaa watatu wa kike ambao ulikuwa una crush kabla hujawa mkubwa? Uko zako Tanga au uko zako wapi, lakini da. Bana, una enzi hizo unaifuatilia Bongo Movie hiyo.
Unaona watatu tu ambao unasema bana, siku nikija nikitoboa huu mji utasimama. Tutaombana radhi wakubwa.
Katika ufanyaji wao wa kazi au
Akakuwa crush. Siku mcrush, unamcrush, unamwona mtu unamkubali, yani si unajua kila katika Bongo Movie kila mtoto wa kiume alikuwa ana mtu wake anamcrush.
yeah. Sure.
Nataka wako watatu.
Wa kwanza Wema.
Madam Wema.
Yeah, Wema.
Oli.
Yeah, Mama Oli Wema.
Mama Oli. Kidogo tusikimbie. Kwa nini Mama Oli ulikuwa unamcrush?
Kwa sababu ya sauti yake, muonekano wake ule, ila napenda ule wa zamani.
Ule wa zamani, ule manyama manyama kidogo.
Yeah, ule mwili Mimi mtu wa nyama nyama.
Wewe kidogo mtu wa nyama nyama bata. Kuku kidogo sio vitu vyako bata.
Kuku sio vitu vyangu vipanya panya.
Mtaka nyama nyama hivi.
Nyama nyama hivi kidogo.
Huyo anaungana na The Voice wasona nyama waende selo.
Yeah.
Ehe, haya wa pili.
Hivyo wa pili Lulu.
Lulu Michael.
Yes, Lulu.
Lulu naye kwa nini Lulu?
Yeah. Lulu kuna element fulani anazo kama zangu, ambapo kuna vitu fulani anapenda. Kuna kipindi fulani niliangalia kwenye channel yao. Kuna miziki alikuwa anaitaja na mimi cheki miziki ndo nimekuwa nao na naipenda.
Aha.
Kuna mambo fulani ya kuimba imba, yani vile the way alivyokuwa anavyofanya fanya, na mimi nikiangalia naona mbona ama hivi vitu naviweza. Hadi alivyokuwa kipindi anafanya ITV cha watoto, mimi nishaikuja kwa ajili ya kumwangalia.
Kile yeye watoto show. Ulikuja naye hapa chini ukakaa pale na watoto pale.
Udogoni ya zile ya kipindi kile kuna kanyimbo fulani la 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 tana nini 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 zamani kidogo ya hivyo namkubali sana pia.
Nimekumbuka it's been a while, yeah.
Watatu
Watatu huyu Wopa.
Wolper.
Yeah. Nilikuwa napenda macho yake, muonekano wake. Yeah, na pia na sanaa yake pia yuko fresh.
Na unaweza ukaniambia ambao una crush watatu pia hivi sasa ambao yani ushafika sehemu lakini bado una crush, yani ukiona unaona dai bana Mwanangu Bright mpaka leo bado analia na Vanessa Mdee. Yani nilikutana naye juzi kati nikaona kweli huyu kaamua. Nikamwambia mzee bado tu kaka akijichanganya roti mimi natimba.
Yeah.
Yani yule yani mimi wataniua.
Kwa sasa hivi hapana, kwa sababu nishachukua jiko. Yeah, kwa kuna namna fulani hivi matamanio na pia nishakuwa, ushaona. Kwa hiyo naona zile zilikuwa kama ya ndoto fulani hivi.
Ndoto za Alinacho.
Unajua kuna kijana tukiwa kama tunakuwa kuwa hivi, kuna namna fulani hivi ulikuwa unaona, sasa mimi bora nijilambe ni enjoy.
So Alinacha unaweza ukatimiza. Si Harmonize na Kajala. Unajishika tu.
Wana hali gani sasa? Wana hali gani sasa?
Potelea mbali lakini kuna namna konde katimiza.
Potelea mbali. Anyway, mkeo anapenda ukiigiza karakta ipi?
Mke wangu mimi anapenda nikiigiza ulevi.
Usiniambie.
Yaani nikiigiza ulevi hasa nikitembea hivi naondoka hivi, aya ndo nazidi kumchanganya. Hata kama tulikuwa tumekosana, basi kuna namna fulani hivi natumia udhaifu wake tu.
Ehe.
Nisamehe mke wangu, sorry tena. Basi sawa mambo yako hivi. Natulia zangu fresh, maisha yanaenda najilamba kama kawaida.
Okay. Fresh, kilo safi. So wifi anapenda ulevi.
Yeah.
Anyway, na ipi ambayo haipendi ukiigiza?
Nikiigiza apendi, nikiwa serious alafu napenda wanawake. Kama hivi sasa hivi.
Ana mind ukiwa kazini.
Nikiwa kazini hivi hamind. Na kuna wakati hadi ananiambia sasa utakuwa fanya hivi au umenikela hapa hivi na hivi. Lakini kwenye hizi challenge sijui nimemtafuta kidada gani nafanya nacho. Kuna namna fulani hii sio kazi. Mimi nakutaka kwenye dunia.
Zile ndio, ndio.
Yeah.
Ai.
Kuna changamoto kubwa sana kwenye kujiongeza kwa wasanii ambao wanaoigiza. Anaweza akaenda kwenye seti ambazo ziko tense kwenye mahusiano. Yaani zile seti zile za kimahusiano zile ambazo inabidi tuwe serious kidogo.
Yeah.
Anaweza kuvumilia mkeo.
Zile anavumilia kwa sababu kuna namna fulani hivi mwanzo alikuwa ngumu. Lakini the way ninavyozidi kufanya na yeye pia ni shabiki anafuatilia dunia. Kwa kuna namna fulani inamchukua, kumbe inawezekana, hii ni hivi, wanakuwa wengi kwenye seti, hivi. Kwa hiyo kwake haimchukui sana.
Ushai kwenda naye kwenye set ya, uko kazini, una shoot hapo, unaigiza, umelewa ama vyovyote, yuko pale anakuangalia.
Hapana, ila kwenye clip zangu ndo huwa anakuaga naye, kuna wakati hadi anashoot, ananishikia simu.
Anakaba sana. Kumbe kwenye clip huwa akubali kabisa. Sometimes moja na yeye anaibuka.
Yeah, kuna namna fulani pia anampika naye anaigiza, maana alikuwa hana ndoto hiyo, lakini naambana hapa utatakiwa ukae kwa sababu cast hizi sometime huwa unazizuia, cheza wewe.
Hivyo.
Hii nimeipenda hii.
Na anacheza.
Anacheza, anajitahidi, anafanya.
Kwa minajili hiyo ni kwamba hata wanao au kuna mwanao akiwa na hiyo ndoto unaweza ukamwacha akawa na yeye star wa Bongo Movie.
Hiyo ngumu. Kwa upande wangu mimi nimruhusu aende, ashuti. Wanamkumbatia. Hapana.
Kwa nini?
Unajua inauma, tunakumbatia mabebe wa watu, lakini umchukue bebe wako aenda wewe.
Hivi kwa nini watu wengi sana hilo swali huwa wanalikataa? Yaani unaweza kukuta mtu yuko pale juu, lakini ukimuuliza kwamba itakuwaje mwanao, hakuna kitu kama hicho.
Mimi kusema kweli nina wivu. Japo sionyeshi, lakini nina wivu wa ndani. Yaani kuna namna fulani inanichukua, yaani nione mshikaji hivi kweli anamkamata hivi mke wangu, si mimi inaniuma, lakini tunafanya kwa wenzetu.
Kwa kumbe yeye yuko sahihi kukuonea wivu, ina maana.
Yupo sahihi, yupo sahihi sana.
Kwa maana hata kama kwa mfano akaigiza vizuri. Tyler Perry huyu hapa. Anasema hii nimeenda mbali kwa Tyler Perry. Au tubaki hapa hapa.
Sio mbaya, lakini hata kama sio mbaya, hata kama ukisema yeah.
Tyler Perry hivyo hivyo. Ehe, ama tuseme Lamata ama tuseme Abduli au Johari, kwa sababu sasa hivi ni akasema sasa sikiliza mke wa Mudy Muzungu, wewe inabidi uje hapa uigize na Gabo, lakini muigize scene za mapenzi.
Aje Johari
Kwa sababu ameona kipaji umekivimbua wewe, na
na
Yeah.
kikishatokea kama hivyo lazima watu wataka kumtumia kwenye shughuli zao.
Sana, yeah.
tunamjua Uchebe alivyo kwenye movie zile, sini zile Uchebe huwa anabadilika na kama kweli hivi. Gabo akitokea pembeni na kwa
Ndio maana nimemtaja yeye Gabo. Anatumiaga mpaka Kiarabu yule kaka. Si upoje? So anamchukua, anatakiwa mkeo ndo akacheze hizo scene. Kipaji kwa sababu ushakionyesha ndo haiwezekani tena.
Yani labda ni yani niwepo seti, ushaona asi naenda tu kushuti. Yani hata hiyo movie pia naweza nisiangalie.
Da, mwanangu wivu.
Sasa ukiwepo seti, sio itakuwa mbaya zaidi, mwisho wa siku muharibu kazi.
Bwana, hiyo mimi nahisi itanuia ugumu sana.
Kwa nini umechagua kumexpose sasa mkeo wakati una wivu wa namna hiyo?
Sana.
Kwa sababu mwisho wa siku hivi vitu umevianzisha mwenyewe. Kwa nini umechagua kumuonyesha kwenye upande huo?
Sometimes ilitokea tu afanye, lakini mpaka dakika hii naona anafanya vizuri.
Yeah.
Sasa na pengine nikimuona mara chache chache pengine itanichukua na nitakuja kuona iwe kawaida.
Hivi katika maisha yako unaifuatilia hip hop ya Tanzania? Maana kwenye saa hili la tatu huwa mara nyingi tunatenga muda kwa ajili ya watu wa hip hop.
Wa hip hop. Nafuatilia ya. Kuna
Unaweza ukanitajia wasanii wako watano bora ambao unawakubali wa hip hop Bongo?
wa hip hop Bongo,
Kama Mudy Muzungu.
kama Mudy Muzungu nampenda na Fid Q.
Wa kwanza huyo Farid Kubanda.
Ya. Wa pili nani? P Mawenge.
Kiwalani, Bomb Bronx Finest.
Kia P Mawenge anafanya Darasa.
CMG.
Ya. Kuna hata wa nini wa freestyle Toxi.
Toxic Fuvu.
Yeah, Toxic, yeah.
Kijana wetu yule.
Marehemu pia Godzilla. Yeah, nilikuwa namkubali sana.
Nice, wameisha.
Na wengine.
Kupitia 0683802966 tuna wanetu kibao wamedondosha SMS zao hapa. Kuna jamaa wakati tunaigiza unalia vile, amesema aisee kama vile natazama TV na wakati sauti. Yuko na mshikaji wangu hapa naye kaanza kudondosha chozi. Abdul anaitwa Abdul huyu katuma ujumbe wake. Mwingine ambaye katuandikia anasema nakukubali kinoma Mudi paka la ba. Naomba tumgongee ngoma ya Whozu na vitu vingine kama hivyo hapo. Yeye anaitwa Besti kutoka Moshi. Aina noma. Mwingine amekaandika anasema guys, Mudi ni anajua mpaka anajua tena. Ni kweli ni bingwa wa kulia. Nisome kama baba.